La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, kama tulivyokueleza ni kwamba ndani ya studio tuko naye Mr. Booker Omole ambaye ndo General Secretary wa Communist Party CPM Kenya. Karibu sana SG ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Karibu ya tu kwenye microphone hapo Booker.
Ndio. Kwanza nashukuru sana kwa aliko kwa studio ya Radio Maisha kuendelea na mapambano kwa sababu chama yetu ya Communist Party yanayo Marx iko kwa mrengo ya kushoto. Ile tunapiga siasa ya itikadi kali ya watu wengi ya kutetea wafanyikazi, na vile tumeeleza kwa hapo awali tukiendelea na mambo ya kusajiliwa, ndiyo tunasema ya kwamba hapa Kenya
Oh, bado bado hamjasajiliwa bado?
Hatujamaliza, tuko kwa ile temporary.
Oh, hawajapatia certificate officially.
Ndio.
All right, eh.
Lakini tunasema ya kwamba siasa yetu ni siasa tofauti sana. Tunatetea wafanyikazi na pia tunaleta siasa ya watu wengi. Na pia tumekuwa, umejua hii chama ni imekuwa ndio mtoto wa Gen Z hapa street, kwa sababu wale chama wote ulikuwa umeongea hapo awali tukianza hii mazungumzo, wale chama tunasema ni chama mrengo wa kulia. Wale si wa kutetea haki ya binadamu. Ni kama magari za watu binafsi ya kutafuta njia ya kupata tu mambo ya power. Lakini kwa sasa hivi tunaona kuna tegemeo sana ya siasa ya itikadi na CPMK inafanya juhudi sana kwa kila wakati kuleta mabadilishano ya kimawazo ili kuleta unaona kuchallenge mfumo tunaita mfumo ya ukoloni mambo leo na ndio tumekuja hapa sasa kuelezea Wakenya na tuwakaribishe kwa mambo ya siasa ya itikadi kali ya mrengo ya kushoto.
Siasa itikadi kali.
Ndio.
Those are very powerful words, SG.
Ndio.
Manake kwa mara nyingi sana tunapozungumzia mambo ya itikadi kali, hiyo ni extremism.
Na ni mrengo wa kushoto. Hataki kulia.
Umezoea kutafuta mambo ya, tukisema mambo ya healthcare for example, tunasema tunatafuta healthcare ya watu wengi, healthcare vizuri kwa wale wafanyikazi, basi unaweza ita extremism, lakini hiyo si extremism. Hiyo ni kutafuta mambo ziko kwa katiba. Hata tukisema mambo ya masomo, tunasema kila binadamu ako na ile njia right ya kupata elimu bora akiwa akitoka kwa zile primary school hadi university. Hapo tunasema zile siasa tunapiga, tunatafuta kutengeneza binadamu kamili, lakini si extremism ile ya terror ama nini ama mambo ya dini, hapana. Tukisema itikadi kali tunasema tu ile mrengo yake iliyoko sasa hivi imeweka watu ikakuwa wako kwa shida nyingi sana, watu hawana ukiona vijana wengi sasa hivi hakuna vile wanatafuta mambo ya hela imepotea, hawana chakula kwa nyumba. Sasa ukisema wale wanapiga siasa ile njia ingine ni wakupinga, na si kuwapinga tu kwa sababu tunataka kuwapinga, tunawapinga kwa sababu tukikaa nyumbani bila kuwapinga basi tutakosa chakula, tutakosa kwenda shule na vile vile tutakosa mambo kama tunaita social welfare ile ya uzee ukishazeeka. Sasa ndio maana tunasema sisi tunapiga siasa ya mrengo ya kushoto.
Okay.
Ndio.
Tulikuona sana ulikuwa very vocal wakati wa maandamano ya Gen Z, na the general feeling out here ni kwamba baada ya maandamano au wakati wa maandamano and baada ya maandamano pia ni kana kwamba you guys were deflated. Kidogo tairi ilipunguzwa upepo.
Kitu tunaweza sema ya kwamba umejua kuna mambo ya organization na mobilization kwa njia ya siasa. Ile tunaita ile uprising ya Gen Z ilikuwa mambo ya mobilization, kutafuta njia kamili kuambia serikali tumechoka na uongo. Na Wakenya tena wale wadogo zaidi, mayouth, walitoka sana na wakaambia serikali hatimaye tumechoka na mambo ya uongo na kusema vitu na hutendi. Lakini hapo tumepiga hatua kwa mambo ya siasa. Hatuwezi sema ati sasa tumekuwa deflated, hatuwezi songa mbele. Lakini katika chama cha komunisti ya Umarx tunasema ya kwamba baada ya mobilization kama hiyo, lazima tufanye bidii sana tu consolidate hizo gains tumepata kwa Gen Z uprising. Ingawa bado tunaona ile tunaita the ruling class after hiyo Gen Z uprising, umejua wamekuwa wameogopa sana. Sasa tumeona sasa wanakuja pamoja. Uliona ule President William akaenda kutembelea his former boss Uhuru Kenyatta. Tena uliona wakaalika ule upinzani, leader of opposition Raila akuje pamoja. Hiyo inamaanisha ya kwamba wale walioko chini, mayouth wale hawana kazi, wale wafanyikazi wako kwa mrengo ya chini, wakikuja pamoja vile walikuja katika uprising ya ile Gen Z, basi the ruling class wanatetemeshwa sana na hiyo nguvu ya kutoka chini. So kwa sasa hivi hatuwezi sema ati tuko deflated. Lakini kwa mambo ya siasa, kama uprising ikitokea kama hiyo, si umejua kuna pia wale leaders wanatokea kwa hiyo uprising. Sasa Communist Party tunajiuliza, wale leaders walitoka wakati wa Gen Z uprising, kusema ukweli, how did they win the masses? Kuna wale wametokea wamejua kuongea maneno matamu matamu, lakini wanaamini, wako na itikadi na wako na njia mwafaka ya kupeleka Kenya mbele. Sisi tunasema ya kwamba after hiyo Gen Z uprising, Communist Party Marxist of Kenya inataka kuleta hizo mambo zote za leaders wale walitoka street ya kwanza, na tuwafundishe itikadi na tuwaelezee shida haswa Kenya ni gani. Kwa sababu kuna watu wengi, hata vijana, wanakaa nyumbani, wanaona kuna corruption, wanaona kuna ukosefu wa kazi, lakini sisi tunataka kufanya ile analysis, kueleta hii shida tuko nazo hapa zinaletwa na nini. Na hivyo ndio nasema bado Gen Z uprising, nafikiria mambo zikiendelea hivi bado round 2 itakuja.
Alright. 31 ama 32 dakika zinakatika baada ya mwendo wa saa 2, na kuna baadhi ya maswala ambayo nataka turudi tuweze kuzungumzia. Kwanza kabisa is kile ambacho muna, because wakati ambapo mnaanzisha a political party, definitely najua kwamba lazima kuna there's something ambayo you stand for. Kwa hivyo tutakuwa tunataka kujua tu baadhi ya maswala ambayo mnasimamia, alafu mambo mawili ambayo huwa yanaoana wakati ambapo tunazungumzia mambo ya itikadi kali, haiko mbali pia na mambo ya vurugu. So tutakuja kuzungumzia hiyo. Msikilizaji, ikiwa ndo mwanzo unajiunga nasi, tunakwambia kwamba hili ni BungeLaMaisha. Tuko naye Booker Omole ambaye ndo General Secretary wa Communist Party, CPM Kenya.
Radio Maisha 105.1 Maua, Kangeta.
Mi napenda Radio Maisha.
Igoji, Nkubu.
Napenda Radio Maisha.
Mbeere, Chuka.
Napenda kusikiza Radio Maisha.
Meru.
Radio Maisha.
Radio Maisha. Radio. Zaidi ya radio.
That is why nakuanga Radio Maisha damu. Mi ni fan wa Radio Maisha.
And definitely hii ni radio zaidi ya Radio SG. Karibu tena, na nafikiri tuanze na kabla ya kuangalia what you stand for as a party, swala la itikadi kali, na nafikiri tunapozungumzia itikadi kali, bwana SG, haiko mbali sana na maswala ya vurugu, manake tunasema kwamba tunapohamasisha watu, tunapowapatia hamasa ambayo ni ya itikadi kali, mara nyingi sana huwa tunachemsha hisia zao.
Ndio.
Tukichemsha hisia za mtu, unajua what happens?
ndio, Umejua, kwa mambo ya siasa, kuna zile itikadi ya kuhakikisha Kuna mambo ya reforms, ile tunaita mambo ya social democracy.
naam,
Hiyo tunataka tu, hatutaki mfumo yote itoke, lakini tunataka kuibadilisha tu, labda tunataka elimu bora, kama vile Mwai Kibaki alifanya, akasema tupate free primary education. Pia kuna ile reforms tunaweza pigania kwamba jana basi tuliona wale madaktari walienda pale MOH kujitafutia haki ya kwa mambo ya salaries. Hiyo tunaita reforms. Hiyo tunasema hii mfumo iliyoko sasa hivi, ile tunaita ukoloni mamboleo, wewe hutaki kuivunja, unataka ikae, lakini unataka kuireform. Sasa hiyo ni mambo ya siasa ya social democracy. Lakini sisi tunasema hii mfumo ya kisiasa ya neocolonialism haiwezi kuwa reformed. Lazima ivunjwe ndio ijengwe ikue kamili, ile inaweza fanyia watu wengi kazi. Ni kama foundation. Huwezi jenga nyumba mzuri kwa ile old foundation, lazima uzitoe. Alafu ya pili tunasema mambo ya, umejua sana sana wanasiasa wakiongea waongei mambo ya capitalism ama imperialism, ile tunaita ubepari ama ubeberu. Ile siasa ya Kenya inakuwa kuwa dominated na wale walitutawala bado kama tujapata nini, independence. Ndio mara kwa mara ukiona hawa wanasiasa wengine ikielekea election kama 2027, utaona wanaenda nchi za ng'ambo kutafuta nini huko? Si kutafuta hela, na hizo hela hazikuji bure. After hizo hela zimefika hapa Kenya, basi wakishapata serikali, lazima wakose kutumia Wakenya, lazima sasa wafanye kazi kwa wale foreign interest waliwasaidia kutafuta njia ya kisiasa. Sasa sisi tunasema ya kwamba itikadi yetu ni ujamaa kabisa kabisa kabisa, ujamaa kwa lugha ingine tunaita socialism ama scientific socialism. Ile inasema ya kwamba kwa ile mambo ya social democracy na colonialism wanasema ya kwamba lazima ukuwe na hela ndio ukuwe mwanasiasa. Lazima ukuwe umeshikana na big multinationals ndio sasa upate hiyo hela ya kufanya nini, kutafuta political power. Lakini sisi tunasema ya kwamba wale maskini, wale maskini hohehahe, wale hawana chochote, pia hawakupoteza akili yao. Wanaweza ania viti ya kisiasa na waendelee kufanya kazi vizuri hata kuliko wale wafanyabiashara. Sasa ndio tunaleta hiyo tofauti ya politics for profit na ile politics for the people. Hiyo ndio tunatofautisha hiyo mambo ya siasa ya itikadi ya kushoto na kulia. Socialism and capitalism.
And this is what you stand for as a party.
Ndio.
Okay. Umesema kidogo mmeanza mambo ya usajili, lakini bado kumekuwa na changamoto ya the processes ambazo ziko pale. Mmeregister na Registrar of Political Parties, right?
Umejua ya kwamba Communist Party of Kenya ilikuwa imesajiliwa rasmi kwa Registrar of Political Parties, Communist Party of Kenya. Na tulikuwa na mwenyekiti anaitwa Mwandawiro Mghanga.
Mwandawiro Mghanga, I remember.
Kutoka pale, former MP.
Former, is it, former member of parliament?
Eh, pale Wundanyi.
Pale Wundanyi, ya.
Alafu kulikuwa na Secretary General alikuwa anaitwa Wachira Wandeto, rasmi kwa Registrar of Political Parties. Lakini ikawa mambo ya elections za 2022 ikaleta mvurugo kwa chama, kwa sababu kuna wale wanasema wanataka kusupport hii inaitwa Hustler, mambo ya President William Samoei Ruto hii. Sasa ikakuwa chama ikagawanyika mara mbili, ikakuwa wale wachache na wa Mwandawiro na Wachira na wale watu wengi ikabaki na mimi. Sasa ikawa sasa wako kwa serikali. Sasa umejua kwa serikali uko na nguvu kidogo. Ikakuja wakavuruga chama sana. Sasa kwa sasa hivi basi ni kama ODM na ODM Kenya. Sasa tumeenda kusema hatuwezi kuwa ati tunapinga ubepari, hatuwezi kuwa na tunapinga ubeberu, lakini kwa sasa hapa Kenya tunaunganishwa na Wale agents za imperialism pale kwa Kenya Kwanza. Sasa ndio tukafanya ile congress ya pili, ilifanyika mwezi wa Novemba na tuka avail like, tukasema ya kwamba ni sawa kama wale wanataka kukaa na serikali, basi sisi kama watu tumeamini itikadi ya Umarx hatuwezi kaa nao pamoja, lazima tulete hiyo a difference between the Communist Party of majority and Communist Party of minority. Na pia kuna ile legal battle bado ilikuwa kotini ya kwamba so tukasema bado kupigana nao kwa kotini kutafuta jazi ya CPK, basi tu tufanye njia ya kuleta sasa hii mfumo mpya ya siasa ya CPM.
SG, kuna members ama you are in this cause alone? Na tunajua ya kwamba wakati ambapo unasema ya kwamba muko on the left side ya haya yote ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya, being on the left side, hauwezi kuwa on the left side as a solo guy, as a solo person. Lazima ukuwe na members on the left side. Kuna members kweli?
Ndio nasema tuko na leadership, tuko na structures na tuko na members. In fact, tunasema kutoka elections za 2022 na baada ya Gen Z uprising, Communist Party ndio wamekuwa beneficiaries kwa hii street. In fact, kama recruitment, kama vyama wale walikuwa kwa street, wale tumefanya kazi sana kurecruit vijana kwa chama ni Communist Party Marxist. Hata ukiona zile shughuli za kutoa watu kwa jela wale walishikwa, tulikuwa kwa mstari ya mbele sana na pia hatukuwa tu tunaenda kuwatoa jela na kwenda kotini, hata leadership yetu walikuwa nao pale kwa street kuhakikisha ya kwamba, kwa sababu ukiwa mwana mapinduzi ama mwanaharakati ukai kwa nyumba, unakuwa na watu kwa mstari ya mbele kupigania haki. Sasa tunaweza sema Communist Party of Kenya Marxist tuko kwa mstari ya mbele na pia tunaendelea kufanya recruitment. Ingawa recruitment yetu iko tofauti kidogo kwa sababu tukisema sisi ni chama ideological party, tuko na itikadi bado, hata ndani ya chama tuko na shule. Ile shule tunaita Pio Gama Pinto Institute ya kufundisha watu mambo ya siasa ya kushoto. Na tukikualika kwa chama, huwezi kuja kwa ofisi yetu ulete shilingi 100 alafu ujiite wewe ni mwanaharakati ama mwanachama. Hapana, hivyo hatuwezi kubali hivyo. Ukiingia kwa chama hii ya Revolutionary Party lazima uingie kwa masomo ya itikadi. Inachukua miezi ngapi? Kama 18.
Oh.
Ndio sasa utaweza kusema wewe ni mwanamapinduzi kamili na uanze kusoma mambo ya kuelewa vile nchi inaweza, kwa sababu umejua mambo ya siasa, kila mtu anatoka kwa street tu anataka kuwa mwanasiasa na hata hajaelewa vile nchi inafaa kupelekwa. Sasa tunasema ya kwamba vile vile tunasoma mambo ya biolojia, tunasoma kama wewe sasa ni journalist, huwezi tokea tu nyumbani ukuwe journalist, lazima ukuwe na masomo, Ya kupitia.
Lazima ukuwe na masomo.
Sasa pia njia ya siasa pia tunasema ya kwamba lazima watu wapitie masomo ya kisiasa ndio wanaweza kuwa good leaders in Kenya.
Si chama yenu itakuwa na politicians, basi kila mtu atakuwa politician, kwa sababu kama itakuwa ni masomo kuhusiana na politics, then every member will become a politician.
In fact tunaita kwa lugha ya Kimombo sisi ni chama ya professional revolutionaries. Tuko mstari ya mbele kutengeneza wana mapinduzi. Lakini tuko pia na clear ile tunaita mass line ya kuwafikia watu, kwa sababu mara kwa mara wana mapinduzi watengenezi vyama vyao tu ama vyama ya revolutionaries. Vyama ya kimapinduzi ni vyama ya watu. Hata saa zingine tunasema labda mambo zetu hazijafikia jamii ama mambo zetu hazijafikia masses, lakini ndio kamili ina represent the interest ya watu wengi. Lakini siasa ya mfumo ya ile tunaita liberal democracy, ile ililetwa mainly kutoka America na Europe, inaleta siasa ya pesa, ya kuabudu pesa. Usipokuwa na pesa basi huwezi shinda viti kwa hii mfumo ya ubepari iliyoko hapa Kenya. Sasa sisi tunataka kuibadilisha. Tukisema tunasukuma siasa ya ujamaa, ni kutafuta njia vile vile ya kubadilisha siasa ya Kenya ili Pia maskini hapa Kenya apate dignity ya kutafuta kiti ya kisiasa. Ndio.
Kwa haya yote ambayo unayazungumza, looks like kuna mtu very powerful behind you.
Umejua power, ya kwanza lazima tuelewe mambo ya power kwa sababu ukiona watu wanatafuta power, hata ukiona President Ruto na leader upinzani Raila, wamejua ya kwamba power iko kwa watu. Sasa usipotafuta watu huwezi kuwa na power, lakini pia tunasema ya kwamba unaweza tafuta watu on truth ama unaweza tafuta watu to deceive them. The Communist Party, tena Communist Party Marxist, haina mtu tunaita big boy mentality, ule ako nyuma yake ya kutoa hela. Lakini pia tunaweza sema umejua mambo ya mapinduzi ni mambo ya dunia mzima. Kuna communist parties zile ziko nchi zingine, kuna communist parties hapa Kenya, hata hapa Sudan kuna chama cha kikomunisti, hapo South Africa kuna chama cha kikomunisti na bado wako ndani ya serikali pale. So pia sisi tuko na tunaita urafiki wa vyama vingine. Na hizo urafiki tunaita solidarity relationship, ni kubadilishana mawazo, kwa sababu umejua dunia iliyoko sasa hivi inatawaliwa na capitalism. Capitalism ishakuwa imesucceed kwa dunia. It's the most dominating idea. Sasa lazima kama tunatafuta njia badala, lazima pia tutafute njia badala na wale wana mapinduzi wanafanya kazi kwa hizo nchi zingine. Lakini kusema ukweli kabisa, CPM haina sponsor, haina mtu nyuma yake, lakini iko na itikadi ya watu wengi ya kufikia Wakenya na tena ni itikadi ya ukweli.
Alright.
Ndiyo.
Dakika 46 ndo hizo zinakatika baada ya mwendo wa saa 2 asubuhi. Tumekueleza kwamba hili ni Bunge la Maisha na tuko naye SG ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, anaitwa Booker Omole ambaye ndo General Secretary wa Communist Party of Kenya. Na so kuna difference kati ya hii na the original Communist Party ambayo mlivurugana kidogo, kila mtu akaenda na wanachama wake?
Tunasema kuna tofauti, tena kuna tofauti si tu kwa jina, kuna tofauti pia ya Kimawazo, ya kiitikadi.
kiaideolojia.
Kuna kwa lugha ya Kimombo tunaita, kuna sisi tunapiga siasa ya kitabaka, ile class politics. Tunasema ya kwamba wale walio wengi, especially wale wako working class na peasants na the poor people, wanafaa kutengeneza chama yao na hiyo chama yao ni CPMK. Lakini kuna wengine wanasema si hivyo, tunaweza collaborate, tunaweza kuwa na matabaka tofauti tofauti wakuje pamoja na wapate njia ya kisiasa. Sasa hizi ni tofauti, kuna tofauti sana si tu ya itikadi bali jina na pia kuna, lakini kuna interconnected, kuna historia. Kama ukiangalia mambo ya ODM na ODM Kenya, uliona ODM Kenya wa Manza alienda na certificate na Raila akaleta ODM tena. Sasa hiyo kuvurugana hivyo, lakini hao sasa walikuwa wanavurugana kwa mambo ya kutafuta tu a vehicle for political power. But sisi mambo yetu, umejua wakomunisti, kwa sababu mimi ni mkomunisti tena kwa mstari ya mbele sana. Kwa wakomunisti wakivurugana, huwezi angalia tu wanatofautiana kama ubeshte ama wale like relatives are quarreling. Lazima tuiangalie wakomunisti wakivurugana, tuangalie wale wamesimamia itikadi kamili ya kikomunisti na wale wamesimamia, wale tunaita counter revolutionary, wanataka ku neutralize hiyo itikadi ikuwe ya ku maintain status quo kama ya Kenya leo. Ndio.
No, right. Na nafikiri kuna mengi ambayo tutaweza kujadili tukiwa naye SG wa Communist Party. Bila shaka 12 dakika ndo zinasalia tu kabla ya kugonga mwendo wa saa 3.
Radio Maisha 105.1 Mombasa, tuko mbele pamoja.
Right, asante sana SG. Nataka turudi kwako tena na nataka tuangazie kwamba baada ya haya yote, baada ya kufundisha wale ambao mtakuwa mnawafundisha, Plan yenu ni gani haswa? Manake tunajua ya kwamba si ati kwamba tutakuwa tunafundishana tu peke yake. Baada ya kufundishana, wenyewe wanasema we need to go for the political seats, including the house on the hill ambayo ndo State House hapo. Kwa hivyo baada ya haya yote tunasema ndio tutawafundisha, lakini pia mageuzi hayatafanywa wakati ambapo watu wako nje. Watu pia lazima wawe ndani ndo waweze kuleta haya mageuzi. Ndo tuangalie ikiwa tunazungumzia kuhusiana na sera za afya. Jana umemwona rais amekutana na baraza la magavana. Finally akasema ya kwamba we need to get back the money to the counties, we need to also devolve some of the functions ambazo zilikuwa zimebaki na the national government, including the health function pamoja na the function of agriculture, so fully devolved now kwenda kwa serikali za county. Kile rais ambacho amejaribu kusukuma ni kwamba, you know what guys, tupatieni time, tupatieni muda kidogo, tutarekebisha haya yote. Lakini kina Mr. Omole will hear none of it.
Kwanza ya kwamba kazi yetu si kufundisha watu itikadi tu. Baada ya itikadi lazima kuwa na action. Alafu baada ya action tena tuende theory kidogo. Lakini lazima tukuwe na masomo. Kama tunasema politics is a science. Lazima uisome, uielewe, alafu ukishaielewa uende kwa vitendo, alafu ujikosoe, alafu kuja tena uimprove, ndio uendelee na masomo. So tunaweza sema sisi tuko na hakika tutawahi kufika, tutaenda State House na tutachukua political power because our main objective kwa CPMK ni kwamba we want political power. Kama tuna political power ni mazungumzo ya bure tu. Hatuwezi fanya kazi kwa hatuwezi fanyia watu kazi. So tunaweza sema correctly that our position kama chama ni kutafuta political power. Lakini hiyo kutafuta political power, unaweza tafuta hiyo political power kwa njia ikuwe rahisi ya kutumia pesa na kutumia uongo, alafu uipate, alafu ukuwe mashakani kama Ruto sasa ako. Labda pia unaweza tafuta kwa njia kamili ya kuongea watu na kuwaleta pamoja kwa njia ya ukweli, kwa program ya kuwasaidia na uendelee kuchukua political power, basi wafanyie kazi. Lakini mambo ya kuingia, umesema mambo ya kuingia ndani ya serikali kuleta mageuzi. Saa zingine tunasema mageuzi mzuri, lakini hatuwezi simama kwa mageuzi tu, kwa sababu mageuzi ni reforms, lakini sisi tunataka kupindua, tunataka mapinduzi, tunataka kuleta mfumo ile imetoka chini, mfumo iliyoko sasa hivi ni ya watu wachache. Tunaita neocolonial system. Na ile ama kwa Kiswahili nafikiria ni ukoloni mambo leo, na tunataka kuleta mfumo ya watu wengi, lakini kuna mambo umeongea, kwa sababu umejua tuko na historia, kwa sababu chama cha Communist Party imetoka kwa mambo ya pia social democracy. Kwa sababu mimi nilikuwa kwa youth wing ya SDP. Ile ilikuwa kwa, tukakuwa pale na Anyang' Nyong'o, akatuacha akaingia kwa siasa ya watu kwa wale tunaita reforms. Tulikuwa pale na James Orengo akiwa mwenyekiti, hata tukakuwa na dada Charity Kaluki Ngilu, pia akakuwa presidential candidate pale nikiwa mdogo sana. Lakini tunasema hii mambo ya kusema ati utaacha uingie nao ndio wabadilike, ati I want to join them to change them, sisi tunaona hiyo ni ukora ya kibinafsi, kwa sababu hata saa hii tunaona wale mandugu zetu walituacha wakaenda pale kwa William Samoei Ruto. Lakini vile walienda, swali moja tunauliza Wachira na Mwandawiro tukikutana, kwa sababu sisi wanasiasa tunakutana, tunauliza ya kwamba sasa vile mliingia pale, kuna tofauti gani ya policy mmetengeneza kuleta mabadiliko kamili kwa watu wa Kenya? Lakini watu wakienda pale ni watu wanafanya siasa ya ubinafsi. Ukiona mambo ya Orengo akakuja akaanguka kura 2002, hata MP alikosa, alafu akasema basi basi nirudi kwa Raila, labda vitu zinaweza Badilika huko, lakini mambo ya kuenda kwa serikali na ujaribu kudanganya ati wewe kama mtu ukiingia serikali kama mimi sasa tuseme mimi niwache chama ya CPM kwa sababu niseme ni bado haijapata watu wengi sana kama wale wengine, niingie kwa serikali na niseme mimi nimeenda sasa kujikomboa mwenyewe, si kukomboa Kenya. Sasa ndio nilikuwa nataka kuileta hapo sasa. Lakini mambo ya Ruto, umejua ni mambo ya kustaajabisha sana sana. Lazima tuongee kwa marefu na makini pia. Umejua huwezi kuwa rais na unaongea tu, hiyo ndio shida. Alafu unasema uongo, alafu unaongeza uongo ingine. Hii baraza la ugavana ilikuwa inaongea mambo ya ugatuzi, sivyo?
Yeah.
Basi tukiongea mambo ya ugatuzi, sisi tunataka mambo ya healthcare, hata mambo ya kuna certain element ya security ilikuwa ikuwe devolved. Lakini serikali ya juu imekataa, hata si Ruto peke yake, hata ile ingine bado tulikuwa na county commissioners inaongeza wage bill, mambo ya madaktari hawalipwi, pesa iende kwa serikali ya chini ile. Lakini sasa Ruto hakusema ati pesa imetumwa. Umejua, if he had said that the money has been sent, hiyo ni mambo ingine. Lakini yeye alisema itatumwa. Akasema but before 20, alisema before 25th wale wafanyikazi community health workers watapata hela. Sisi kama chama tutakuja tuulize before hii 25th ba Christmas, mmepata hela ya the head of state? Wamesema ya kwamba pesa ya devolve system ya healthcare itaenda kwa serikali ya chini, lakini ukiangalia hii siasa yote inafanyika kwa madaktari ya wale tunaita interns, inafanyika kwa MOH, Ministry of Health, na si huko chini. Hata ukiangalia mambo ya madaktari kukosa kulipwa, wamekuwa ma consultants kutafuta hela ya kusurvive. Lazima tuelewe ya kwamba mambo ya hii serikali iliisha tarehe 25 Julai pale tulikuwa tume breach parliament. Iwezi kuwa reformed tena na hii serikali.
Story yake iliisha hivyo.
Iliisha, hata iwezi
Kuna watu walikuja waka break kwenye nyumba yako, eh?
Umejua hii ni price, lazima ukuwe tayari kulipa gharama kwa sababu ukikuwa kwa mambo ya mapinduzi na unaongea ukweli, kuna pia watu wataki kujua ukweli. Umejua serikali inaweza kuwa stable, a stable government, eh? Inaweza kuwa ukikuwa na ile monopoly ya information, ile tunaita propaganda war. Ukidanganya watu ama ukiongea ukweli, watu wa kuamini na wafanyie kazi. Sasa ikakuwa pale serikali ya Kenya Kwanza ilipoteza ile mambo ya information war. Ikawa sasa hakuna mtu anaamini rais. Hata akisimama aseme jina yake ni Rais William Samoei Ruto, watu hawaamini. Sasa ikakuwa akasema ya kwamba sasa hii mambo iwezi endelea hivi. Ingawa sisi hatuwezi rudi nyuma kwa sababu sisi wana mapinduzi. Hata vile polisi walikuja kuvunja nyumba, umejua hiyo kesi.
Oh, ilikuwa polisi?
Ilikuwa polisi.
Okay.
Hata vile walikuja kuvunja nyumba, hata kunishika ndani ya ndege na kupeleka, at least sometimes naongea kwa mambo ya DPP, lakini for the first time in my life DPP alisema hizi charges haiwezi kuwa sustained in a judicial process. Na hata DPP akatoa amri niregeshwe gari ile walichukua. Na mambo kwa sasa mimi siwezi sema niko na kesi kotini. Hiyo itakuwa uongo tu.
Waliko clear.
Lakini ya kwamba pia ile mambo ya kushikwa kwa ndege ilikuwa nasafiri kwenda Uchina. Lakini president pia alienda kusema uongo huko China. Labda ilikuwa ameogopa huyo kijana anaweza enda ashare ile, kwa sababu nilikuwa naenda kuattend ile the same forum like the president, inaitwa FOCAC. And ndio maana nikashikwa huko. Lakini tunasema ukiwa kwa mambo ya mapambano lazima ukuwe tayari kulipa gharama. Huwezi kuwa ati ujue ya kwamba huwezi kuwa uplay safe, ati wewe unataka kusimama na watu na kwingine unakata deals na serikali. Sasa sisi tunaweza sema ya kwamba kama leadership ya Communist Party Marxist na kama katibu yao mkuu, tunasema hakuna ile itapatikana kwa umma Bila mapambano. Kila kitu hapa Kenya ukiona vita ya kwanza dhidi ya ukoloni, the white settlers, zilikuwa vita hata ikapigana mambo ya Mau Mau, wakaenda msituni na wakatoa vita ndio wakoloni watoke. Ukiangalia pale hapo tukakuwa na dikteta. Ya pili tukaanza mambo ya kupambana, mambo ya kupata mfumo ya new constitution, constitution 2010. So hizi vitu zote zimeletwa na mapambano. Sasa hapa Kenya pali tuko sena, lazima tuisonge mbele kidogo. Haitasonga mbele kwa kuongea tu.
Itabidi ni kuangalia and take action. Asante sana. Tumekuwa naye Mr. Booker Omole ambaye ndo General Secretary wa Communist Party Marxist CPM Kenya, akizungumza na anasema ya kwamba jamani, itabidi ni wakati mwafaka wa kuwa na siasa za itikadi kali. Mr. Omole, tutazidi kuengage kwa sababu lazima mwananchi azidi kuelimishwa and of course kadri ambavyo tunaelekea pia kwenye uchaguzi mkuu wa 2027 lazima pia tutaweza kuzungumza yote hayo. Tumpishe my brother Victor Mulama hivi sasa atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3. Hilo limekuwa ni Bunge la Maisha.